Backyard ya president ni hii Bonde la Ufa na mlima. Hiyo ni pahali ya amani na kutulia, ndio muweze kuvuna kwa hii serikali. Kwani mtavuna mkiwa na kelele? Ah, watu ya Kericho, tafadhali, let us not go that route. Nyinyi, wacha nimwambie nyinyi, kama nyinyi hamtasaidika hii miaka 10 ya William Ruto, mtabaki nyuma miaka milele, na hakuna vile mtasaidika kama muko na vita na mgogoro. Lazima muungane ndio muweze kuwinda. Mkisikia iko maneno barabara, mnashikana, mnakimbia kwa Murkomen, mnachukua barabara, mnarudi nyumbani. Mkisikia iko maji, mnakimbia, mnachukua. Mkisikia nimepata chakula kidogo, mnakimbia kwangu, mnachukua. Lakini kama mnapigana, kuna mtu atamsikiza? Yeah. Karibu hata rais aseme tu cancel hii kitu ya Kericho, hii sherehe hii ya 20th. Mimi ndio nimpoesha. Alikuwa amesema kama watu ya Kericho wanapigana, tutafute pahali ingine twende sherehe. Sisi hatuwezi enda pahali iko na vita. Mimi nikamwambia rais, tafadhali usikasirike, hii tu ni watoto ya nyumbani, wacha nitaenda nitanyorosha hawa. So sherehe itaendelea, but the matter is that serious. The president is not amused. He is very unhappy. I'm also unhappy that Kericho is having conflict. That should not be the case. Kama ni watu walikuwa ajuani, tungekuwa ni sawa, lakini walitafuta kura pamoja, si mliwapigia kura pamoja? So nitawaita Nyeri, alafu tuongee hiyo maneno ndio tumalize, Kericho ikae mzuri, ndio tuweze kupata maendeleo. Kwa hivyo mimi